Kumpiga risasi, yani kufyatua risasi naenda kwa mtu mwenzio, angekuwa ni ndugu yako unajua usingekubali, angekuwa ni kakako au dadako ungekuwa unamuona, au ni babako au ni ndugu yako unamuona yuko katika mazingira, usingempiga risasi, usingempiga risasi. Lakini kwa sababu umemweka kwenye kundi la mnyama, umemweka kwenye kundi la nyani la kwamba anaweza kapigwa tu risasi, ndio maana amefanya hivyo. Yeah, haleluya Tanzania, haleluya Afrika. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Kuna taarifa ambayo nimeipata, nilivyoiona nimesikia huzuni na kuumia sana moyo kiasi cha kwamba nakuwa nashindwa kukaa kimya. Nakuwa naona kama mtetezi wa haki na utu niweze kuja kwa niaba ya Mungu asiyependa maonezi ili niweze kusema na wahusika. Mwaka jana kabla mwaka hujaisha kulitokea taarifa ya mama aliyehukumiwa miaka 22 jela kwa sababu alikutwa na vipande vya nyama ya swala, na vipande hivyo yawezekana alikuwa amevipata kwa bei nafuu kwa ajili ya kwenda kulisha familia yake, na ni mama maskini asiye na kipato cha kujitosheleza, ndio maana aliweza kununua hata nyama ile, au aliweza kuipata nyama ile kwa bei rahisi, kwa bei rahisi au kwa gharama nafuu, ili aweze tu kuweza kulisha familia yake. Lakini katika hali ya umaskini wake hivyo hivyo alihukumiwa magereza miaka 22. Lakini mwanzoni mwa mwaka huu 2024 kuna mzungu alionekana ameua mamba mkubwa, mamba mkubwa, amemuua mamba na anajitapa mtandaoni na kuweka picha na video mtandaoni kwamba amevunja rekodi ya kwamba hakuna mwindaji wa kitalii ambaye ameweza kuua mamba mkubwa kwa kiwango hiko. Na fikiri wengi walifurahia tu kwamba huyu jamaa ni mwamba, ameweza kuua mamba mkubwa. Lakini mamba yule iliwezekana angekuwa ni kivutio cha utalii sana. Lakini huyu mzungu ambaye si nchi yake hii ana uwezo wa kuua mamba mkubwa kwa kiwango kile na asichukuliwe hatua za wazi, au akawa na uwezo tu hata wa kuweka video hizo mtandaoni pasipo hofu yoyote, ni ishara kwamba anao ulinzi. Ni ishara kwamba anao ulinzi. Kama kungekuwa kuna sheria ambazo zinamzuia, basi asingeweza kujitapa kwa kiwango hicho. Sawa, yawezekana sheria inamruhusu au inambeba kwa sababu alikuwa ni mwindaji wa kitalii. Ni mtalii mwindaji, ana uwezo wa kuua chochote anachotaka. Sawa, lakini maajabu sana, maajabu sana. Siku mbili tatu hapa kumetokea maajabu sana kule Geita. Mtu amepigwa risasi na askari Mwafrika Mtanzania, amepigwa risasi na askari Mwafrika Mtanzania kwenye nchi yake mwenyewe, na Mwafrika Mtanzania huyu aliyempiga risasi mwenzie ni Mtanzania kwenye nchi yao wenyewe. Hawa ni ndugu, hawa ni ndugu. Lakini amempiga risasi kwa sababu gani? Anakwenda kuchanja kuni kwenye hifadhi. Anakwenda kuchanja kuni kwenye hifadhi. Sasa sijajua huyu mtu mpaka anakwenda kuchanja kuni ni ishara kwamba hana kipato, hana fedha za kuweza kujikimu. Hivyo anaweza kaingia kwenye msitu wa hifadhi ili aweze kuchanja kuni, aweze kuziuza apate kipato. Ina maana huyu hana uwezo wa kuweza kununua gesi au kuwa na jiko la umeme ili asitumie kuni. Lakini alipigwa risasi kama mnyama na kuuawa. Nawauliza jeshi la TANAPA, ni halali kuua mtu kwa sababu ameingia katika msitu wa nchi yake? Ni halali kumpiga risasi ya kumuua? Yawezekana sawa kijeshi au sheria za jeshi kwamba mtu anaweza kawa anajihami au anakimbia, lakini kuna maeneo ambayo askari anaruhusiwa kumpiga mtu risasi kwa sababu anakimbia au lengo ampunguze nguvu kuanzia kiunoni kushuka chini. Haruhusiwi kumpiga risasi kupandisha huko juu kwa sababu atamuua, na kuua haruhusiwi. Sasa mpaka mnamuua ni ishara kwamba huyu mtu alidhamiria, kwa sababu kama alipigwa risasi mkononi ikaingia mpaka kwenye mwili na kufa, Ni ishara kwamba mtu huyo alipiga risasi kwa kudhamiria. Hata kama una hasira kiwango gani, haiwezekani umpige mwenzio risasi na kumua. Kumpiga risasi, yani kufyatua risasi naenda kwa mtu mwenzio, angekuwa ni ndugu yako, unajua usingekubali. Angekuwa ni kakako au dadako, ungekuwa unamuona, au ni babako au ni ndugu yako, unamuona yuko katika mazingira, usingempiga risasi, usingempiga risasi. Lakini kwa sababu umemweka kwenye kundi la mnyama, umemweka kwenye kundi la nyani, la kwamba anaweza kapigwa tu risasi, ndio maana amefanya hivyo. Hii sio sawa, hii sio sawa, sio haki mbele za Mungu na mbele za wanadamu wote, hawawezi kukubaliana na hilo. Ungekuwa ni wewe unapigwa risasi, ungeweza kubali? Nimesikia kwamba watu hao wameshikiliwa na jeshi la polisi. Napongeza kwa hatua hiyo, lakini kunachukuliwa hatua gani ya kudhibiti vitendo vya namna hii? Kunachukuliwa hatua gani ya kudhibiti vitendo vya namna hii? Kwa sababu itakuwa ni kawaida tu, ni kawaida tu, kwa sababu kwenye hifadhi nyingi sana watu wanateswa sana. Walioko maeneo ya karibu na hifadhi wanateswa sana, wanateswa na kuumizwa sana. Kule Kilosa Kisanga kuna watu wanarudishwa nyuma kwamba wako wazee pale toka miaka ya 90 wanaishi hapo, lakini leo juzi miaka hii wanakuja nasema kwamba mpo kwenye eneo la hifadhi. Huu ni ukatili, ni ukatili macho makavu, ni ukatili mchana kweupe. Haiwezekani mtu yuko toka miaka 90 anaishi mazingira hayo na makazi yake ya muda mrefu, wamezaliwa na watoto wanakuwa wakiwa hapo. Leo mnakuja kuambia maeneo haya ni maeneo ya hifadhi. Sio sawa. Wanaishi tokea muda mrefu, sio sawa. Sio sawa. Yaani kiutu na kiakili na kibinadamu, kama sisi wa Afrika na Tanzania ambao kweli tumejengewa katika utu na upendo, sisi tunatakiwa tupendane sisi kwa sisi, sio kuwapenda watu wengine wanakuja kuua mambo yetu hapa. Wale watu wapo kwenye kijiji wameshajenga na nyumba zao, hivi unakwenda kumtoa mtu yuko karibu na hifadhi, eti eneo hili ni la hifadhi. Mtu amekaa na makazi yake hapo, kapanda na miti ya matunda mpaka imekuwa iko mikubwa. Leo unakuja kumwambia eneo la hifadhi aondoke hapo, anaenda kujenga wapi? Kwa msingi upi? Hamuoni kama ni ukatili? Hamuoni kama ni ukatili? Jambo hili sio sawa, sio sawa, sio sawa. Nafsi za watu hawa mnawaua, nawaambia damu zao zitawalilia mpaka milele. Damu zao zitawalilia mpaka milele. Haiwezekani. Ikiwa wewe unanisikia hauko katika magereza kwa sababu ya kuua, au ni askari, una mpango huo kwamba siku moja utakuja kuua kwa sababu tu una uchungu na nchi, unaweza ukamuua tu mwanadamu kwa sababu hana fedha za kwenda kupatia kipato, anaweza kuingia kwenye msitu wa hifadhi kuchukua kuni, unaweza ukamuua tu. Nikwambie, nafsi ya mtu huyo kuilipia sio kazi rahisi. Nikusomee katika Biblia Zaburi 49 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumlipa Mungu fidia kwa ajili ya maisha yake. Mstari wa 8, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hawezi kuitoa hata milele. Fidia nafsi zao ina gharama. Kuifidia nafsi ya mtu ni gharama. Huwezi wewe, huwezi. Huwezi. Sasa wewe umekatisha maisha ya mtu, ana watoto, inawezekana anasoma, ana mke, inawezekana anategemea mtu huyo, unampiga risasi anakufa. Familia yake umeathiri kwa kiwango gani? Watoto ambao wanakuwa, maisha ya mwanamke ule ambaye alikuwa anategemea mume wake umeathiri kwa kiwango gani? Je, ingekuwa familia yako wangekubali, wangeridhika na hivyo? Angekuwa ni ndugu yako ungeridhika hivyo? Au ungekuwa ni wewe ndugu yako anafanyiwa hivyo ungeridhika? Nimalize na kusema kitendo hiki sio sawa, sio sawa, sio sawa. Haistahili kitendo hiki katika nchi ya Tanzania, sio sawa, sio sawa, sio sawa. Usimfanyie mtu kitu ambacho wewe usingependa ufanyiwe. Kumfanyia mtu kitu ambacho wewe utachukia kufanyiwa haistahili. Kwa nini umfanyie mtu kitu ambacho usingependa kufanyiwa? Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja na malipo. Atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Amen.